Boss. Ona, ona, ona. Hebu kati hiyo kamera tusaidie.
Tulia. Cheki.
Haya.
Hebu fungua, fungua mlango.
Fungua.
Fungua, fungua.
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 Nipe muda nifikirie. Nipe muda nifikirie.
Hapana, mume wangu, hakuna mahali unaenda.
Nipe muda nifikirie.
Mume wangu.
Nipe muda nifikirie. Sitaki.
Mume wangu.
No, no, no. No, niache. Niache.
Huyu kijana ni mdogo sawa, na alikuwa na pesa mingi, juu yeye ndo alinichangisha kiwango kikubwa. Nikabidi nifanye na yeye hivyo, ndo kama vile mume wangu alivyoingia surprise akanipata. Hata kama unionee huruma mimi, basi muonee hata mamangu.
Mke wangu, kwa nini lakini? Kwa nini unifanyie hivi? Mimi nikosa nini kwako? Ni kosa gani nililolifanya mimi ambalo huku, kwa nini huku nisubiri mke wangu? Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. And today guys, tumerudi tena kwa hii nyumba and we are really happy that you guys have had a positive impact on our channel. Thank you so much for liking our videos. Thank you so much for commenting. And above all, thank you so much for sharing the videos. For those who are new, make sure you subscribe, and also giving out a big shout out to those wale wase wote mko na spana saizi. So keep on being live. When I see you ndakuwa nakuwekea spana. Wale wako na maspana wanajua spana ni nini and yeah. Vero kina sijui nani, I won't mention all of them, but kama uko na spana, big shout out to you. Thank you so much for bringing more subscribers to our channel. Kuna hii story yenye tulicover I think juzi, though it has aired yesterday and the other day, and tumekuwa na vajo kuongelesha this couple, tumeongelesha the other side. Now we are here to talk to the lady pia ambaye as you see she's very low, but we're going to try and see we come out with the best solution for this couple. Yeah, mami, unajua tukija hiyo siku hatukujua jina lako, hatukutambulisha kwa watu. Labda tuambie watu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pamela.
Unajiita Manyuru, jina kabisa ya Pastor Manyuru. Manyuru Pastor ni babako ama ni nani? Unahusiana kivipi?
Hapana, si babangu. Babangu ndo anaitwa.
Oh. So umekuwa kuaje tangu ile siku mpaka leo hapa ndani kumekuwaje?
Ni ma stress mingi juu pia bwana ameenda, niko peke yangu, mama ndo kama vile ako hospitali, sijui itakuwaje.
Na by the way sikuuliza, sasa wakati huu ulikuwa kwa nyumba na mama alikuwa hospitali, unajua hata matarajio yangu ilikuwa labda tutafika kwa nyumba, usikuwe kwa nyumba, labda uko hospitali. Mama ukaa na nani huko?
Niko na mdogo wangu ndo huwa saa zingine nikikuwa niko huko yeye yuko huko, nikiwa huko yeye yuko kule. Anakuja kuandaa labda nije nifanye usafi niandae chakula hivyo. Sasa sasa hivi yuko na mdogo wangu.
Oh, so unaandaa chakula unaenda nayo?
Mdogo wangu anarudi anapumzika.
Oh, umefanya na zamu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, mbona bwanako tu peke yake ndio anafaa kuchanga figo? Hakuna mtu wa familia yenu mwenye labda angechanga hiyo figo?
Okay, si tuko wawili kwa familia yetu na mamangu ndo kama huyo ako hospitali ni mgonjwa. Sasa tuliangaliwa mimi na dadangu, ikasemekana haiwezekani, akaangaliwa akasema yeye atamsaidia mamake. Ndo sasa ndo ikabidi aende akasafiri juu ndo atafute pesa, akazidiwa, akabidi arudi aje amsaidie mama. Ndo kama vile alivyoingia akapatana na mambo kama hayo, akakasirika akaenda. Sijui hata yuko wapi.
Umejaribu kumpigia simu labda?
Nimejaribu kumpigia simu hata jana lakini hajashika. Ni kama ile hasira, pia mimi niko na ma stress mingi, nitafanya nini? Hivyo.
Na kabla hata tuanze kuongea kuhusu mume wako, huyu kijana mwenye ulimleta hapa ndani, yani ilikuwa kuwaje mama? Kwa sababu mimi nilishangaa hata director wetu alikuwa mahali hapo, na huyu kijana akapita tu piu akatoka. Kijana mdogo kama huyo, ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukajipata kwa mtego wake?
Vile mama alikuwa mgonjwa hospitali na akawa yeye ndo group admin wa hiyo group. Saa juu watu wanachanga changa na yeye ndo anapokea hizo pesa. Hiyo time nikamwambia mamangu amezidiwa na pesa zinahitajika na alikuwa bado hajatoa pesa. Akasema kwamba eti akuje anipe cash, hana haezi tuma hizo pesa kwa group, unaona. Sasa ile kukuja na ilikuwa tu imeshafika saa 12. Akakuja akanipata kama niko na usafi mingi, nikamwambia aende, mimi nataka kutoka, akasema kuna pesa cash anataka kunipatia ndio niende hospitali ama anisindikize. Sasa ile kufanya fanya usafi, nikaenda hospitali kwenda nikamwangalia mama, tukakaa kidogo, akarudi nyumbani. Time narudi kwa nyumba akakuja, nikiangalia kumbe hata ni jirani yangu, nikashangaa.
Oh, so ni jirani mwenye pia labda amekuwa akijua mume wako hayuko huku na amekuwa akifuatilia nyayo zako sana.
Juu hata ni mara hiyo siku tu vile tulimwadi kwa group na ndio hivyo nilikuwa nimemwona, nilikuwa najua tu labda ni mtu wa mbali, kumbe hata ni jirani tu yangu hapa. Sasa hiyo ndio hivyo.
Na kuna chochote kenye labda kilisisitiza ama kilikutrigger mpaka ukajipata umekuwa na mazoea ya kulala naye?
Mazoea na unajua huyu kijana ni mdogo sawa, na alikuwa na pesa mingi juu yeye ndo alinichangisha kiwango kikubwa. Sasa hiyo time alivyokuja alisema yeye ako na cash na nimalizie mambo yake ndo anipatie hizo pesa, na mimi nikasema juu bwanangu anakuja next week, wacha nifanye tu nimalizane na yeye tufunguane hivyo. Nikabidi nifanye na yeye hivyo, ndo kama vile mume wangu alivyoingia surprise akanipata, ikawa ni maneno mengine tofauti.
Na huyo kijana saizi yuko wapi? Kwa sababu tumekuwa pia tukijaribu kutafuta huyu kijana, tumepata nyumba yake imefungwa.
Kulingana na ile story ilitokea hiyo siku, na pia alikuwa amepanga anasafiri, yani hiyo siku ilikuwa tu hiyo siku ya mwisho mwisho. Unaona sasa ile kusafiri, ile story ilivyotokea na yeye asubuhi yake akaamka akasafiri zake. Hata mimi mwenyewe nimemtafuta kwa simu anishiki simu zangu. Sasa ashajua huku kumeharibika maneno, kule pia kumeharibika, sasa nimebaki peke yangu.
Na bwanako akiwa ng'ambo, kwa nini ndio, okay, kumekuwa na swala ibuka ambalo watu wamekuwa wakiuliza bwanako anafanya kazi ng'ambo na mnaishi katika haya mazingira, ilikuwa kuwaje? Sababu tunatarajia akiwa huko labda mko kwa nyumba nzuri ya makochi, mko na labda hata si one bedroom kama hii, labda iko nyumba kubwa zaidi hapo.
Mume wangu akienda huko kufanya kazi ng'ambo, yeye alisema maoni yake kubwa, yani achieve nini dreams zake yeye ni nikae hapa hapa, akichanga pesa zake, anunue kiwanja, ajenge, tuende kwa nyumba yetu wenyewe permanent. Sasa vile ikatokea mama ni mgonjwa, anahitaji kidney, ndo ikawa hivyo. Akawa akituma, akifanya kazi huku, akituma pesa huku, zinatumika kwa mama. Sasa hata nini mpango zake pia naona pia zikavunjika.
Na wakati sasa mume wako ako huko na anafanya hizo vitu zote, anatuma pesa, mama anatibiwa, anatuma pesa, unanunua chakula, anatuma pesa na unalipa nyumba. Kwa nini hata fikira tu hata kidogo haikuingia kwa kichwa useme enyewe mume wangu pia anajaribu na siwezi mfanyia kitu kibaya?
Ni shetani tu alipitiliza, lakini sijui hata nitafanya nini.
Hakuna sababu ingine yenye labda inaweza hata unajua sasa kama unaomba mtu msamaha, ndio sisi tunaweza jaribu kuongea naye, tunaweza mconvince tumwambie, hey bro, ni vitu inatokea nini nini, lakini wewe pia lazima ukuwe na sababu kabisa yenye inaweza kusababisha ujipate ushafanya kitu kama hicho.
Unajua ni vile tumepitia maisha magumu na yeye, si kwamba eti tumetoka karibu ndo tumefika hapa, hapana. Huu bwanangu alikuwa na kazi, hiyo time nikikutana naye kwanza, ni vile tu juu alinitia mimba na kwetu kulikuwa hakuna uwezo, na mamangu alikuwa ni mgonjwa mgonjwa kidogo, ile haijakuwa ile serious. Sasa ikabidi nimwambie ajichange change, anisaidie juu sasa niko na mimba na mimi siwezi toa, unaona. Sasa ile yeye pia hana kazi, anafanya kazi ya matatu. Saa zingine hata analala huko juu hata hana nyumba, mimi niko huku kwetu, mamangu pia hana uwezo, dadangu ndio hivyo anasoma. Akang'ang'ana akang'ang'ana, pia mimi nikachanga tu pesa kidogo, tukapangisha nyumba yetu moja, tukakaa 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 na yeye. Kwa sababu sasa imebidi amenitia mimba, sasa ni kama mtu na bwanake. Haezi kataa mtoto na niwa.
So inamaanisha hata harusi hamkufanya?
Hatukufanya, hata kwanza hajaitoa mahari kwetu. Mama tu anamjua vile amenitia mimba nikampeleka hivyo, lakini mahari bado hajatoa.
Lakini sasa hivi vitu yote amefanya huoni kama hata ni zaidi ya mahari?
Kuchanga hizo pesa, kutumia pesa ya matumizi, ni mpaka saizi anajitolea anataka kutoa figo. Hiyo si ni zaidi ya mahari, kwa sababu kuna watu hapa nje hata mahari walitoa shilingi 50,000. Na figo saizi sijui ni 3 point something million, over millions. Huh?
Ndiyo, mi sikatai, amejaribu jaribu. Ndiyo.
So saizi kama basi bwanako ungetaka kumsikia ama angekusikiza, kama saa angekuwa anakusikiza. Kama bwanako anaweza kuwa anaangalia hii video, unaweza mwambia nini?
Mi kwa upande wangu naweza mwambia anisamehe. Sawa, najua nimekosa, lakini anayekosa kosa moja, mtu akifanya kosa ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo asamehewe, lakini hiyo ya kwanza mtu anasamehewa.
Ana uhakika gani hiyo ilikuwa tu ni kosa moja? Atajuaje huku nyuma hujafanya makosa mengine?
Kusema ile ukweli sijawahi. Ni ile tu vile shetani alinipitia na mamangu amekuwa mgonjwa hivyo. Lakini hizo siku zingine mi nilikuwa nakaa tu kwa nyumba hivyo.
So guys, we tried our best to talk that guy and tulienda huko huko place alikuwa. It's been a tough, tough, tough moment convincing him at least to come back home. Na saizi anakuja hapa. Vile tu umemwomba msamaha pale atakuwa hapa saizi. Nataka tu ujitetee mama. Yaani hakuna mtu mwingine mwenye atakutetea. Mimi hapa sitaki nikutetee kwa sababu huko tayari nishamuongelesha. Hiyo tu kukubali kushusha moyo wake mpaka arudi hapa. Imetuchukua muda sana. Kwa hivyo naomba tu saizi ni saa it's around 6:51. Tumetoka kwa nyumba saa 2 asubuhi. Tumekaa na huyu jamaa mpaka saa hizi akakubali kuja. So nataka tu ujitetee kivyako. Na tumemwacha nje tukisema tukuje at least tukupumzishe pia hasira yako isikuwe juu. Tukutulize ili ukiongea naye, kwa sababu sisi hatupendi vita hapa. Sawa mama? So director utaleta huyo jamaa, si ndio? So guys, keep on tuned. We're bringing the second part of the video and yeah, keep on subscribing.